Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kusema kamati zetu za siasa ambazo ninyi ni wajumbe huko, mlikuwa ni wajumbe, zitende haki. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yupo hapa. Kamati zetu za siasa zikatende haki. Tumepata maelekezo kwamba kamati za siasa ambazo zitaenenda ndivyo sivyo kwa kutoa mapendekezo ya majina ambayo hawana sifa zitaadhibiwa, na mie sipo tayari kuadhibiwa, na kamati ya wilaya nayo isiwe tayari kuadhibiwa, na kamati za kata nazo zisiwe tayari kuadhibiwa. Na kwa hakika tutaziadhibu kwa nia ya dhati, kwa kumuonea mtu eti huyu hafai kabisa. Kuna lugha ya kutumia, kuna lugha ya kusema hafai kabisa. Mtu ni kiongozi kwenye familia yake, ni baba, ni mama, halafu hafai kabisa. Ni jambo gani kubwa ambalo amelifanya? Lazima kamati za siasa utafute maneno ya hekima na busara. Mtu ametoka kwenye jopo hilo, kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa, halafu unaandika hafai kabisa. Hafai kabisa kweli? Umekosa lugha, eh? Umeshindwa kuchagua maneno mazuri ya kusema, lakini ukichunguza kwa ndani ni fitina. Ukichunguza kwa ndani unapata ukweli wake, kwa sababu viongozi kwenye kata wanataka kugombea. Kwa hiyo anafikiri kuwa akisema huyu hafai kabisa, basi atakuwa yeye. Tumia mkutano huu ambao sio mkutano wangu kusema uzuri, kata zote nazijua na wachapakazi nawajua kwa sura zao, wala tutafute lugha nzuri inayoeleweka. Nyie mmechapa kazi kweli kweli, mmefanya kazi nzuri, kazi ambayo kama Chama cha Mapinduzi tunajivunia. Kwa hiyo jukumu langu pamoja na viongozi wenzangu wa kamati ya siasa ni kusimamia haki, ili wanaoshinda washinde kwa haki na wanaoshindwa washindwe kwa haki. Hilo ndio jukumu langu. Nasema maneno haya kwa heshima kabisa, nikiheshimu kura zenu mlizonipa hadi mie nikawa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mlitenda haki na hivi lazima na mie nisimamie haki, ili mtu ashindwe kwa haki na ashinde kwa haki, ili wananchi waamue, sio kwa kushurutishwa na mtu, sio kwa kusukumwa sukumwa na mtu na hila za mtu. Hapana, wapate nafasi ya kuamua kwamba tunafikiri huyu kiongozi wetu anafaa kurudi na kuendelea kututumikia na sio vinginevyo. Na wala mtu asiseme umetumikia kipindi kirefu kama busara yake mwenyewe haijamuongoza. Mwacheni, madamu wananchi wanamtaka, mwacheni. Mmesimamia vizuri, na ndio maana hapa tunaambiwa mambo yamekwenda vizuri kwenye upande wa sekta ya elimu, kwenye upande wa sekta ya maji, kwenye upande wa sekta ya umeme, kwenye upande wa hospitali na vituo vya afya. Na leo mmeamua kuwa kwa pamoja mkajenge kituo cha afya Mapanda kutoka kwenye fedha kwenye mfuko wenu. Hili ni jambo la hekima na la busara sana. Ninyi ndio mliosimamia, ninyi ndio mlopanga mkaamua kwamba tuwatumikie wananchi wetu, tuwapelekee huduma hizi mahali ambapo wanatakiwa. Tusingekuwa tunazungumzia hospitali kubwa ile kama busara zenu zisingewaongoza vema. Na ukijua kuwa chombo au baraza la madiwani ni chombo ambacho kina maamuzi makubwa tu. Kwa hiyo wakiamua, wameamua. Atokee mtu mwingine mwenye busara au kama serikali kushauri kwa katika hili sio, lakini mnayo mamlaka makubwa, na vinginevyo mngeweza kuamua vinginevyo. Lakini leo nasimama mbele yenu kama mwenyekiti wa chama na kama msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nikitamka kwa dhati kabisa kwamba kazi mliofanya, mmeweka tofali imara katika ukuta imara. Kazi mloifanya haitachukua muda mchache kusahaulika, itachukua miaka mingi sana, na wakati mwingine hata karne kusahaulika kazi mlioifanya. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri, kazi inayoonekana. Ukienda pahala pengine wanasema bwana, kazi ya madiwani ni kuzunguka zunguka tu, wamepanga ziara kwenda Kigoma wakaone ziwa Tanganyika, Lakini ninyi sio, mliona ipo haja ya kufanya shughuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza lako limepitia katika kipindi muhimu kwa kushiriki katika ujenzi wa halmashauri yetu, kwa kushiriki katika ujenzi wa halmashauri hii, wameweka alama muhimu ambayo kama nilivyosema zitapita karne nyingi mpaka ifike hatua ya kusahaulika. Lakini kama nilivyosema awali kuwa ninyi sio peke yenu, mkiwa waungwana vya kutosha, wala hamtasema sisi tulifanya au mimi nilifanya, mtasema sisi tulifanya. Ofisi ya mkuu wa wilaya pia tulifanya, ofisi ya mkurugenzi tulifanya. Kwa hiyo kwa pamoja wananchi na sie tulitekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nzuri iliyofanyika na baraza lako, isingalikuwa demokrasia ya ndani ya CCM kusema lazima tuwape wananchi nafasi ya kwenda kuchagua tena na kutafakari tena. Kama ningalikuwa na kura ya veto, ningeweza kusema wote hawa hakuna sababu Mufindi ya kuanza kupitisha mchakato mwingine, tungesema tuwarudishe wote waendelee kutusaidia kazi. Lakini demokrasia ni gharama na lazima tutii demokrasia yenyewe, ndio utekelezaji wa demokrasia yenyewe. Lazima tuone ipo haja, lazima tuwarudishe huko, tukarudi huko, ukafanyike mchakato upya, wanachama waweze kuamua. Leo tumetoa cheti, ofisi yako mwenyekiti wa halmashauri imetoa cheti kwa diwani ambaye amedumu muda mrefu. Singetaka kusema wakati kama ni miaka 32, wakati unapata udiwani mie nilikuwa wapi? Nabaki siri yangu ndani ya nafsi yangu. Lakini kwa maneno mafupi, nilikuwa mbali sana, nilikuwa kitambo kirefu sana, na amedumu kwa sababu wananchi wake wa kata yake waliona mchango wake kwenye kata yake. Kama asingalikuwa na mchango chanya kwa wananchi wake, waangalisha muondoa, wangesema hautufai wewe. Na tunatamani kweli viongozi tuwe na kiu ya dhati ya kuwatumikia wenzetu, mpaka wenzetu hata unapopumzika watamani uendelee nao. Nakupongeza sana mno, na hata wengine mlofanya vizuri, basi jifunzeni kutoka kwenye mti huo ambao umeleta matunda mazuri. Kwa hiyo niseme kuwa mnapokwenda kuhitimisha ungwe hii, hakika mnakoma kwa heshima, mnakwenda kuvunja baraza hili kwa heshima. Maana kuna kung'atuka kwa heshima na kung'atuka ili mradi muda umefika. Nyie mnaondoka na kupisha uchaguzi kwa heshima. Mmejenga heshima kubwa sana na nzuri kutokana na kazi iliyofanyika.
Nimekuwa nikiwaita kama si mara moja mara mbili, nimekuwa nikisisitiza baadhi ya mambo, na sasa nataka nirudie kuyasema baadhi ya mambo kwa sababu leo nimebahatika na wenye viti mko humu. Ni kweli sasa hivi tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi wa CCM ndani ya CCM. Naombeni muda utakapofika, wawe wakina mama, wawe wakina baba, wawe wabunge, madhari wanagombea nafasi mbalimbali za uwakilishi, sifa ya kwanza ambayo ni ya kuzingatia, tuangalie uwezo wa mtu tunayetaka akashindane na vyama vingine vya upinzani. Sifa ni muhimu. Tutafute viongozi wanaokubalika, tutafute wawakilishi ambao siku zote wao, iwe mchana iwe usiku, wanawapiga kura wao. Tutafute wagombea ambao kwa kweli hawatakuwa mzigo kwa chama, bali itakuwa ni kielelezo cha wao kuwateua kwenda kwa wananchi kwamba hawa ndio wanaokubalika. Kwa hiyo tutafute viongozi wanaokubalika ndani ya CCM na nje ya CCM. Tunaokwenda kupiga kura za maoni ni wachache, lakini watakaokwenda kuchagua kwa maana ya wananchi ni wengi kuliko tunaofanya Mchakato wa kuwatafuta wagombea katika kura za maoni. Na kwa maana hiyo basi, nyinyi nyote mtashiriki kwenye kura za maoni. Za madiwani mtashiriki, za wabunge mtashiriki, viti maalum mtashiriki. Wote mtashiriki kwenye kata, mtatafuta kwenye wilaya, kwa maana ya majimbo mtatafuta wagombea ubunge, na nyie ndio mtakaokwenda mkoani kutafuta wagombea wa viti maalum, na mikutano mikuu maalum itafanyika ya wilaya kwa sababu ya kuwatafuta wagombea udiwani wa viti maalum. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi kubwa, mna dhamana kubwa mliopewa kwa niaba ya wana CCM. Kwa hiyo muhakikishe mnachagua viongozi wanaokubalika. Akina mama, na hasa nataka niseme kwa wilaya ya Iringa vijijini, mmeanza figisu figisu za majungu, hayatatusaidia. Mmeanza kugawanyika, mnataka kupoteza uelekeo. Na mimi kama mtendaji wenu wa CCM, mimi sintamvumilia yoyote atakayetaka kuigawa hii jumuiya, na sintavumilia kusikia ugomvi kati ya viongozi na wanachama, na sintavumilia kusikia viongozi wa ngazi ya wilaya wamebeba wagombea. Na hii ni kwa nafasi za ubunge wa majimbo, ni pamoja na nafasi za madiwani na wa viti maalum. Sisi viongozi ni marefa, tuwaache wachezaji wacheze. CCM oye! Na kamwe mimi binafsi hamtanisikia nikitoa maelekezo wala maagizo ya kumchagua nani. Badala yake tutawasikiliza wanachama wanamtaka nani. Kumekuwepo na tabia baadhi ya maeneo. Mimi nimekuwa katibu wa CCM wa siku nyingi. Muda unapofika wanaibuka baadhi ya watu wanaojifanya wao ni bora wa kutengeneza wagombea na kutoa maelekezo kwa watu. Maelekezo hayo yapuuzeni. Na katika maelekezo hayo ndio maana mnapoona hawa wako hawa ni makamanda, ni maafisa wa kupambana na kuzuia na rushwa. Hatujawaleta hawa wajaja kwa bahati mbaya. Maana yake ni nini? Katika uchaguzi huu tunataka tufanye uchaguzi ambao kwa kweli ndani ya CCM inawezekana kumpata kiongozi bila rushwa. Wameanza kujitokeza watu wakarimu sana katika kipindi hiki, lakini katika kipindi cha miaka 5 hatujaona ukarimu wao. Hivyo ni viashiria na dalili za kutaka kutushawishi. Msikubali kudanganyika na washindwe na waregee.
Kwa jina la Yesu washindwe.
CCM oye! CCM oye! Niacheni kwanza niseme, kwa sababu mama afisa mtakuwa mnanipotezea point. Tunajua tuna madiwani waliopo, tuna madiwani na wabunge waliopo, tuwahukumu kwa kazi za miaka 5 walifanya nini. Tusije tukawahukumu kwa ushabiki. Miaka 5 ni kipimo chao. Mgimwa kafanya nini jimboni? Lukuvi kafanya nini jimboni? Tweve kafanya nini kwa kina mama? Itakabati kafanya nini kwa kina mama? Madiwani wamefanya nini kwenye kata zao?
Madiwani wa viti maalum wamefanya nini? Muwatathmini na muwahukumu kwa kazi za miaka 5. Hawakukidhi vigezo na viwango, weka chini, tafuta wengine, bila kuwaonea wala bila maelekezo. Lakini wamefanya vizuri na mnaona wamekidhi vigezo, si dhambi kuwarudisha. CCM oye! Katiba inaruhusu, ingawaje kimsingi muda ukifika nafasi inakuwa wazi kwa kila mwanachama. Hakuna mwenye hati miliki ya uongozi. Na nyie, inawezekana akina mama wenzangu, wajumbe wenzangu, kuna watu wanataka wagombee hizi nafasi, ruksa. Kama ni viti maalum ruksa, kina ubunge, udiwani ruksa, wa majimbo ruksa. Muda ukifika, mradi ujipime na ujitathmini, je, unaweza? CCM oye! Hakuna habari ya ugomvi. Hii nafasi, hizi nafasi dhamana yake ni miaka mingapi? Ikishaisha inarudi kwa wenyewe, na wenyewe ni wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Ni marufuku, kanuni inakataa. Kwa hiyo muwe waangalifu, msije mkakamatwa mkasema unajua tulikuwa tunajiandaa kwenda kwenye msiba wakati yuko mgombea pale, au mtu aliyeonyesha nia. Vyombo vitachunguza na hatua itachukuliwa. Kwa Iringa vijijini ambako mimi ndiye mtendaji, nataka niwaambie mbele za Mungu, yani hili nitalisimamia bila unafiki. Yani hili nilishawaambia watu na kila siku wanafikiri na bipu. Muda ukifika hakuna kuitana. Mgombea atajulikana siku hiyo, hata wakati mtakapokwenda kufanya kura zile za maoni, wanafunguliwa karatasi pale pale na msimamizi wa uchaguzi, ndio siku hiyo tunapiga kura. Sasa wale wanaopita na najua wamo humu marafiki zao na nini, wao wa viti maalum kwenye wilaya ya Iringa vijijini marufuku, wao wabunge kwa wilaya ya Iringa vijijini marufuku. Yaani hili tunatangaza kiama. Na watu wa PCB naomba mtusaidie, na mimi nitatoa taarifa sahihi, wala sio za uongo, wala sio za kubahatisha. Nataka niwaambie ukweli, wala msije mkahangaika eti mafuta yenu. Wewe nikikupigia simu ujue kwamba mafuta yako hayaendi kuumia, utaenda na utawakuta watu.
Sasa.
Kwa hiyo niwaombe na nyinyi maafisa tusaidiane kwenye chama hiki tupate heshima. Lakini mwisho tunataka tuhakikishie wale wote watakaoteuliwa na CCM kwamba ndio wagombea, piga ua garagaza, lazima CCM tushinde.